Kwa sasa hivi mipango mikakati ya klabu ya Simba ikoje?
Mipango, tunamaliza process ya transformation ambayo inakwenda vizuri, na tumekubaliana kwamba katika kipindi hiki cha kumalizia transformation, mwekezaji aliyeshinda zabuni ile mwenye asilimia 49 afungue fixed account ambayo faida itakayokuwa inapatikana iende klabu ya Simba, na ndiyo inachofanyika hivi sasa. Klabu ya Simba inapata over 100 million per month kutoka katika fixed account ya Simba ya Mohamed Dewji inayotokana na ile ahadi yake ya uwekezaji ambayo ameifanya. Kwa hiyo tushaanza kula matunda na ndio zinasaidia kwa sababu budget ya Simba ni kubwa kwa mwezi. SportPesa wanatupa pesa nyingi, tunashukuru kama wadhamini mkuu. Azam kama mdhamini, sehemu ya mdhamini anatupa pesa nyingi, tunashukuru. Lakini kwa ukubwa wa klabu ya Simba na bajeti yake pamoja na makampuni mengine haya ya Romario ya jezi, lakini ilikuwa kusema kweli lazima kulikuwa kunahitajika nguvu ya ziada ambayo Mohamed anatoa. Watu wengi hawalijui labda, na nitumie fursa hii kuambia watu wengi hawajui hilo jambo. Simba ishaanza kupokea sehemu niite ya gawio au niite ni ziada, lakini tunayo pesa tunapata kutoka kwenye account, fixed account ambayo tunalipwa. Unajua fixed account ukiweka kuna ziada unapata. Mfano ukiweka milioni 100 labda kuna kiasi fulani kila mwezi unapata. Hiyo inakwenda Simba na inatusaidia katika kumaliza mambo ya mishahara na nini na uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo nilisikia mahali leo watu wanazungumzia about 20 billion, about 20 billion kama zimewekwa hazijawekwa.
Ndio.
Kiufupi ni kwamba huko tulishatoka, tunamaliza process hii, nia ipo iwe imewekwa au hazijawekwa, lakini nowadays kubwa ni kwamba Simba inakula faida hivi sasa kutoka katika pesa ambayo ilipangwa au imepangwa iweke kama sehemu ya manunuzi ya hisa za klabu ya Simba. Hii kitu lazima kiwe very clear na tutakisema, nitakirudia. Bahati mbaya kama alivyosema kwamba mimi nilikuwa sisemi, sio kosa la waandishi, na nimependa nimeibuliwa hilo, wala mimi sioni tabu, acha waibue, lakini majibu yake ndiyo hayo. So far bila shaka, bila hizo over 130 million nadhani, 130, 139, I'm not sure, lakini ni zaidi ya milioni 130 kwa mwezi. Sasa wengi hawajui, maskini ya Mungu, na hawajui kwa sababu hujasema. Kwa hiyo ni kosa letu sisi ambao hatujasema. Sasa nadhani hii kwenu ndio exclusive zaidi. Tunapata pesa hizi nyingi nyingi sana. Kwa mwaka unazungumzia hapa labda 1.5 billion ukiacha ile mdhamini. Ndio nasema Simba apata hela nyingi, 1.3 billion ingetosha kabisa kurun team. Namsikia kiongozi mmoja leo anasema budget ya mwaka ni bilioni 5, bilioni 6, unazungumzia hii pesa haiwezi kutosha hata kidogo. Simba ndio maana tunafanya mchakato mingine ya kuingia ubia na sio ubia na kufanya biashara na equity ya kuuza kadi za mashabiki ili kupata pesa ya ziada. Kwa mfano kadi moja ile mshabiki inauzwa 22,000, Simba anapata 14,000 katika kile 22,000. Yote ni kutaka kwanza kutunisha mfuko ambao utawezesha club sasa iweze kujiendesha, lakini kutengeneza sasa faida kubwa ambayo itafanya club sasa iwe na uwezo wa kununua hata wachezaji wakubwa. Na sasa hivi watu wanazungumzia wachezaji wakubwa. Juzi muona kuna jamaa akaandika Simba ananunua mchezaji kutoka Enyimba. Hatuwezi kununua mchezaji kutoka Enyimba, hatuna hela.
Kwa nini?
Mchezaji wa Enyimba bei ya chini atauzwa kwa dola 500,000. Simba haina uwezo wa kununua mchezaji dola 500,000, haina. Kwa nini tutumie ile dola 500,000? Tusiongopeane hapa, hatuna uwezo huo. Ndio maana jana nilikuwa na walinikosa maskini watu wa Azam. Walikuwa wanauliza kwa nini timu zetu haziwezi kushindana na timu kubwa za Afrika kushinda mataji ya Afrika. Utashindana na Al Ahly?
Au na Esperance au na Orlando Pirates au na Mamelodi. Sisi mchezaji hela nyingi tumemnunua hapa dola laki au laki 20. Sasa Al Ahly wananunua mchezaji mpaka dola milioni 8. Ubingwa gani unaochukua Afrika? Upi? Wa Afrika gani? Hii au? Kwa hiyo bado hatujawa tayari kwa sababu uwekezaji wetu ni mdogo. Na hatuwezi kuchukua ubingwa wa mashindano makubwa ya Champions League ya CAF kwa uwekezaji huu. Hatuwezi. Tuendelee tu kuna. Tutapigana piga, kuna siku inatokea tukafluke. Tukafluke, narudia. Unaona tukafluke. Kaja mtu ukampapatua hapa kimoja, ukaenda kwao, ukasimama, kaja simu nyingine ukampapatua mbili moja, ukaenda kwao penalty, ukaingia, mara tap umekamata kikombe. Sio chako hicho. Umefluke. Kesho utakichukua wenye haki yao. Ndicho kitakachotokea. Lakini kuwa consistently bingwa wa Afrika kutoka Tanzania kwa uwekezaji wetu hatuwezi. Tusiongopeane.
Tukiachana na mipango mikakati ya klabu ya Simba.